Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'du. Alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu, neema hii ya Mwenyezi Mungu kututeremshia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni neema kubwa sana ambayo haina mfano na wala hatuna cha kumlipa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii neema ambayo anatupa, unaziona watu, sura za watu zinang'ara, unaiona midomo ya watu kwamba haiwezi kuzungumza isipokuwa inazungumza mazungumzo yaliokuwa mazuri. Unaona watu kwamba misikiti imejaa kwa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wote wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipoambia malaika msujudieni Adam, msujudieni Adam kwa sababu ina maana kubwa ndani yake, kwa sababu huyu ana hadhi kubwa kuliko nyinyi huyu, na malaika wote inapojulikana wakamsujudia isipokuwa Iblisi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu yake ni kubwa sana, huwezi kujua. Mwenyezi Mungu kumuumba binadamu alayhi salam ni elimu kubwa sana. Nafahamu na malaika wasema, kwa nini unaomba hawa Adam, wataleta hasara katika dunia, watafanya kila mambo mabaya mabaya. Sisi Allah Subhanahu tunakuabudu, kucha tunakuabudu sisi, hakuna taa yote isipokuwa tunakuabudu. Kwa nini unaomba watu kama hawa, wataleta mashaki katika ardhi? Akaambia, mimi ninajua ambayo nyinyi hamjui. Sasa hapa tazama, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye hana haraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akifanya jambo anafanya kwa elimu yake. Malaika wameumbwa wao, hawa hawana shahawati, malaika hawali wala malaika hawalali, malaika hawana wake wala hawana waume. Hawa malaika ni wao wanaabudu tu toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaloambiwa wafanye wao wanafanya tu basi. Hawa ni malaika. Malaika wao wanafanya ibada tu 24 hours katika ibada kabisa, hawana kuchoka, hawali wala hawanywi, hawafanyi jambo lolote. Hawa wanafanya kazi ibada tu. Lakini mwana wa Adam alayhi salatu wasalam kamuumba, ana shahawati zake, lazima ale, lazima alale, lazima aishi. Yeye kaumba indi aishi mwanamke aishi na mume na mume aishi na mke. Haya ni maisha ambayo kaumba. Kwa hivyo binadamu anafika daraja, ikafika wakati kwamba yote Mwenyezi Mungu aliyokataza hakuyafanya akayafanya. Usile hakula, useme uongo hasema uongo, anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala toka asubuhi na funga yake, yupo yeye na toa yake, anataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule yule mkeo alikuwa naye toka asubuhi jua linatoka mpaka jua linakuchwa, ni haramu kabisa kumgusa, lakini jua likishazama tu anakuwa halali. Chakula kile kile ambacho anakiona kutwa ni haramu, lakini ikishaadhiniwa inakuwa ni halali kwa juu yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaambia malaika, je, mimi sikuambieni kwamba mimi ninajua msiojua nyinyi? Watazameni waja wangu wale wamekaa wananiogopa mimi, wamefunga toka asubuhi, wanaogopa kila jambo, hawafanyi haramu, hawatazami mambo haramu, hawaendei mambo haramu, wanaendea mambo halali. Misikiti imejaa, wananiabudu taa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazameni mimi kwambieni hawa wana utukufu kuliko nyinyi. Na kweli exactly kwamba sisi Mwenyezi Mungu binadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala katuumba sisi tuna shahawati, lakini hawa malaika hawana shahawati. Kwa hivyo sisi tunafika daraja kama hii sasa binadamu kwamba hali yuko katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameogopa Mwenyezi Mungu, tunaivuka ile ranks ya malaika, tunakuwa sisi zaidi kuliko malaika Rahman, kwa sababu malaika Rahman wao hawana shahawati. Sisi tuna shahawati, lazim tule, lazim tunywe, lazim tukae na wake zetu, na wake zetu lazima kae na zao, lakini tumeivuka ile ranks, high ranks na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia malaika, je, tazameni waja wangu wale, nimekuambieni mimi hawa ni nyinyi bora kuliko nyinyi. Katika surati Watini wa Zaituni anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakad halakna al-insana fi ahsani taqwim, Nimemuumba Mwenyezi Allah Subhanahu, nimemuumba binadamu katika umbo lililokuwa bora kabisa. Ukijihisabu wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umbo alilokuumba, mambo chungu zima, tazama mambo yanakupitikia wewe katika mwili wako, mambo automatics, unafahamu hakuna switch unataka kulala, hakuna switch ya kuwasha kwamba kulala, ala switch ya kuamka, la, automatic unalala, mambo yanakuendea, unazungumza, mdomo wako, ulimi, hii sauti inatoka wapi? Yote Mwenyezi Mungu, macho yako, memory zako zinapita haya yote, haya mapito yatazame haya, si uende tu hivi, fikiri haya mambo haya, hali nani kafanya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakabba, anasema lakad halakna al-insana fi ahsani taqwim, muumba binadamu katika umba lililokuwa bora kabisa. Umbo bora kabisa binadamu Mwenyezi Mungu kaumba umbo letu hili alotuumba, na haya sasa hivi ndio utakuona umbo bora ni hili umbo bora alotuumba sisi, unafahamu. Kwa hivyo sisi binadamu tunapofika katika ranks kama hii, kufika tunafunga, tunafanya ibada, mambo yote tunayafanya, unaogopa kufanya mambo yale.
Hapo ushavuka ranks ya malaika. Malaika hawafai kabisa mbele yetu na kwa sisi zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo kama unavyojua anasema katika harufu ambazo anazipenda, anapenda za harufu za watu ambao wamefunga, vinywa vyao vimekaa vinamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vinamdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, vinywa vyao vinasoma Qur'an, vinywa vyao vinastaghfir, vinywa vyao vinamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni watu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafahamu huu umma mkubwa sana. Hii ni sharfa kubwa yetu kwa kupewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Musa alayhi salatu wasalam, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia katika hadithi, anamwambia kwamba baina mimi na wewe tunazungumza Musa alayhi salam, unafahamu ni tuko mbali sana mimi na wewe tunazungumza, kuna mapazia karibu 70,000. Unafahamu maana mapazia Allah Subhanahu wa Ta'ala si mapazia haya nyumba, mapazia anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye mapazia makubwa makubwa hayo hana mfano. Unafahamu, akamwambia mimi na wewe tunazungumza, kuna distance kubwa sana, lakini utakuja umma hao watakuwa mbele yangu mimi, hao uso kwa uso, mdomo kwa mdomo, watakuwa wanachokitaka chochote nitawapa. Na Musa alayhi salam akasema nani hao? Akasema hao katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu hao watakuja pale wakati karibu ya kufuturu wanaponiomba mimi, basi mimi niko mbele yao mdomo kwa mdomo, wanachokitaka chochote mimi nitawapa watu hao. Basi yeye mwenyewe Nabii Musa alayhi salam akamwambia, ya Rabbi, mimi nitakuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafahamu, nataka ni huu utume wangu mtu mwingine mpe, niweke niwe katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa ta'ala akamwambia, la, wewe risala yako ni utume. Unafahamu, hao umma watakuja, hao umma bora kabisa, umma huo umepewa sharaf, umma khurjati nasi ta'muruna alma'rufu, umma huo haujawahi kutokezea, sija kuumba umma kama huo, watu kama hao. Umma zote zimepita, wana viongozi wao, wana mitume yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kateremsha mitume yote karibu 120,000 wamekuja katika miji, katika vijiji mbalimbali, wamekuja katika miji wakati Nabii Ibrahim salam, wakati ule ulikuwa wakati Nabii Lut alayhi salam, na wakati Nabii Musa alayhi salam ulikuwa wakati wa Shuaib alayhi salam. Hawa mitume wamekuja katika vijiji, katika miji mbalimbali, lakini wakati taumba umma huo khurjati nasi, umma huo utakuja umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharfu yao hao, mtume wao huyo wa mwisho, hatakuja tena mtume mwingine kabisa. Mtume huyo sid hata nabii, hakuna atakuja huyo mtume wa mwisho. Lakini wao hawa watu hao watakuwa ni watu ambao tutawapa kazi za mitume za kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwa sababu hakuna tena mitume, hakuna tena mitume isipokuwa wao. Tumewapa responsible hiyo ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala katuumba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia umma ulikuwa bora, sio umma bora kwa sababu katuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kupigana vita, sio umma bora kwa sababu ya sala, sio umma bora kwa sababu ya saum, sio umma bora kwa sababu ya kwenda alhaji na umra, lakini umma bora kuntum khairu umma khurjati nasi ta'muruna alma'ruf, kuamrishana mema na kukataza mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, si hadithi yoyote, hadithi huu ni umma uliokuwa bora kuamrishana mema kukataza mabaya, kwa sababu hatakuna mtume mwingine atakuja. Mtume wetu kamaliza risala katuachia sisi. Unafahamu, kila binadamu, kila mwanamke na mwanamume ni responsible katika umma huu kuamrisha mema kukataza mabaya. Hata kama hadithi moja unaijua, wapelekee wenzako. Aya moja anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wafikishie wenzako. Huu fungua mdomo wako usione tabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kusikia sauti yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki sura yako, anataka kusikia sauti yako. Nini unazungumza? Unapozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala atafungua mdomo wako. Unapozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa taufiki. Unapozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa imani. Unapozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa takwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ya hukumu, watu watakuja kuona ummati Muhammad, umma zilizopita wataona watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakaa sababu hukumu.
Watu walioamrisha mema wakataza